Naitwa Anna Albert kutoka Wanawake Media na leo niko hapa kuzungumza na wewe unayenitazama kuhusu watoto wa mitaani. Na leo nitazungumzia sababu zinazopelekea kuongezeka kwa watoto wa mitaani. Sababu ya kwanza inayopelekea kuongezeka kwa watoto wa mitaani ni mimba zisizotarajiwa. Mimba zisizotarajiwa ni sababu mojawapo inayopelekea kuongezeka kwa watoto hawa wa mitaani. Mwanamke au msichana anapobeba mimba pasipo yeye mwenyewe kuwa na matarajio ya kubeba ujauzito huo, ili hali ya kwamba hajajipanga kuwa mama kwa wakati huo, inampelekea anashindwa kuyatimiza majukumu ya yule mtoto pindi atakapofikia wakati wa kujifungua na maisha mengine atakapoendelea huko mbele. Kwa hiyo mtoto anashindwa kupata mahitaji muhimu kwa wakati na upelekea mtoto kuzurura ili kujipatia mahitaji kama vile chakula. Unakuta mama hapiki chakula nyumbani kwa wakati, ni kwa sababu tu alipata mimba pasipo yeye mwenyewe kuitarajia na kujipanga kwa wakati huo kuitwa mama, kwa sababu inapofikia wakati au hatua ya kuitwa mama ni kwamba unabadilisha maisha yako. Unatarajia kupata mtoto, unatakiwa ujipange. Mtoto ana mahitaji mengi, anatakiwa kula, kuvaa na mahitaji mengine anayopaswa kupata kwa mtoto. Lakini sababu ya pili inayopelekea kuongezeka kwa watoto hao wa mitaani inatokea pale baba wa familia anapoikimbia familia hiyo baada ya mama pengine kupata ujauzito au kushinda kabisa kuwalea watoto wale kutokana na hali ya kiuchumi ilivyo kwake na kwa mama pia. Lakini mara nyingi mwanaume anapofikia hatua ya kuikimbia familia au kumkimbia mwanamke alompa ujauzito, yani anamaanisha kwamba anashindwa kabisa kuihudumia ile familia kwa majukumu yote atakayoendelea pale, yeye hatohusika, anaenda kujihusisha na familia nyingine au anaenda kuanza maisha mengine sehemu nyingine, ili hali ya kwamba alikotoka ameiacha familia ambayo inahitaji mahitaji yote ya kijamii. Au walezi huwa wanaelemewa sana na majukumu. Hasa unakuta zile familia ambazo zinaishi na mzazi mmoja, hasa hasa mama. Baba alishakimbia hapo awali au anawezekana hata ni yupo kabisa anaishi hapo hapo ana maisha yake, lakini watoto aliwaacha wanaishi na mama yao. Kwa hiyo alivyoacha hapo wanaishi na mama yao, mama ana pengine Mwenyezi Mungu kamjalia na kibiashara chake anapata pesa, lakini ile pesa muda mwingine haikidhi kumudu yeye majukumu ya pale nyumbani, kwa sababu unakuta mama ameachiwa watoto watatu. Amekaa kwenye nyumba ya kupanga, anatakiwa alipe pango, watoto wavae, watoto waende shule, watoto wasome, wana mahitaji mengi wanayotakiwa pale, lakini mama anashindwa kumudu yale majukumu. Ndio unakuta mtoto anaondoka nyumbani naye anajibebesha majukumu yale ya kifamilia ya kumsaidia mama yake kutafuta pesa ya kula pale nyumbani, na hii inasababisha watoto wa mitaani kuongezeka siku kadri zinavyozidi kwenda. Tunapoishi na watoto tukiwa nyumbani, tunatakiwa tuwe karibu, tunajaribu kutengeneza urafiki na watoto ili mtoto ukimwambia jambo awe anakuelewa. Lakini kwa familia nyingi imekuwa haba sana kutokea jambo kama hili. Mtoto anapokosea hutakiwi kuchukua majukumu moja kwa moja ya kumkanya kwa kutumia kipigo, kumnyanyasa. Hivyo ni vitendo vya ukatili ambapo mwenyewe yeye kama wewe namna ya kujiokoa, unakuta anaondoka nyumbani bila kuaga, anaelekea sehemu ambayo wewe mwenyewe huijui na yeye mwenyewe hajui anaenda wapi. Mwisho wa siku anaishia kuwa mtoto wa mitaani, anazurura kwenye majalala, anakula vitu vichafu. Sababu nyingine inayopelekea kuongezeka kwa watoto hao wa mitaani ni kukosa uangalizi kwenye familia. Mzazi au mlezi unapoishi na mtoto nyumbani, unatakiwa umpe uangalizi mkubwa zaidi, kwa sababu yeye bado akili yake haijui kujiongoza yenyewe pasipo na wewe kumuongoza kwamba hapa umekosea au hapa umefanya vizuri. Hii inakuja pale mama au mtoto haijalishi anaishi na nani nyumbani, hataki yani hajali asubuhi mtoto amekula, mchana mtoto hajala, jioni amekula, hataki kufahamu hilo. Anachotaka kujua yeye ni kwamba mtoto anakaa naye nyumba moja, analala naye nyumba moja, na anajulikana kwamba yeye anaishi na huyo mtoto, anamlea. Anakosa chakula kwa wakati, inamlazimu yeye kama yeye kuchukua maamuzi ya kutoka pale nyumbani kutafuta chakula popote pale kinachopatikana. Unakuta wanapita kwa mama ntilie, wanapata vibarua vya kuosha vyombo, lakini bado ni mtoto. Na hii ni kwa sababu tu amekosa uangalizi wa karibu kutoka kwa wewe mzazi au mlezi unayoishi naye. Kwa leo naona tuishie hapo. Zetu za mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram. Tunapatikana kwa jina la Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Tukutane wakati ujao. Langu jina ni Anna Albert.